Ya timu ambavyo Black Stars ilivyo sasa hivi ina wachezaji wengi wazuri na ndio maana inaongoza ligi. Haiongozi ligi kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya quality ya wachezaji walionao.
Ndio.
Benchi la ufundi linafanya kazi yake vile inavyotakiwa. Kwa hiyo ni mchezo ambao mtu yoyote anaweza kupata matokeo kwa sababu ya quality ya wachezaji, quality ya makocha waliopo kwenye timu. Na unajua watu wote wawili wamekuwa na mazingira rafiki sana wakiwa Zanzibar.
Ndio.
Tunaizungumza Singida ikiwa Zanzibar imekuwa ina mazingira rafiki, na kitu ambacho amekizungumza Masanza, amesema watu wasinukuu, hii ni EF, sio hizo Singida zilizotoka.
Hii ni EF.
Hii ni EF, imetoka kwa EF na imekuja kwa Singida. Kwa hiyo ile
Wana zile nani za KEF EF.
yes, kwa hiyo leo wanaweza wakaendelea na kile ambacho kimekuwa kinamtokea Young Africans akiwa anacheza na EF. Kwa hiyo tusubiri tuone kama hiyo kauli ya EF itakuwepo leo kwenye mchezo au ndo tutarudi kwenye kile ambacho watu wengi wanaamini kwamba ikiwa ni mechi ya Singida dhidi ya Young Africans, mechi inakuwa ni upande mmoja na watu wanajishindia vile ambavyo wanataka. Kuna ile kauli wanasema mwembe wa uani kwako, unachuma muda wowote unaotaka wewe. Kwa hiyo ila kwenye mchezo wa leo mimi siamini kama hicho kitu kinaweza kutokea kwa sababu watu wanahitaji matokeo.
Yeah.
Singida Black Stars wana fight kwa sababu ya kushiriki mashindano ya kimataifa. Ukiangalia uwekezaji waliokuwa nao msimu huu, wana uhakika kabisa mpaka kumaliza msimu wakipata hizo nafasi za kushiriki mashindano ya kimataifa kwenye msimu unaokuja, huenda mtu ambaye ndo anaihudumia hii club kwa mafanikio anayoyapata huenda akaongeza mzigo kwa ajili ya kwenda kufanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo tunataka kuona kwenye games kubwa kama hizi unaweza kuperform, kwa sababu kwenye mashindano ya kimataifa kule kuna timu ambazo zina quality kubwa zaidi ya Young Africans au zinazolingana na Young Africans, unaenda compete nazo. Kwa hiyo lazima uonyeshe mwanzo kwanza hapa unaweza kucompete. Kwa hiyo naamini ni mechi ambayo itatoa ushindani mkubwa tofauti na matarajio ya watu wengi. Kikubwa ni nani atakuwa na matumizi sahihi ya nafasi anazozitengeneza. Young Africans wamekuwa wanatengeneza nafasi nyingi sana, ila matumizi yamekuwa ni hafifu. Ila ukiwatazama Black Stars wamekuwa na matumizi sahihi ya nafasi zao na ndio maana wako pale juu. Kwa hiyo leo ni matumizi ya nafasi ndio yatakayoamua mchezo.
Yeah.
Huenda usicheze vizuri, umetengeneza nafasi mbili au ukatumia makosa ya timu pinzani kwenda kupata matokeo. Kama utakumbuka mechi ya United na Paris Saint-Germain, kipindi ambacho Man U anamtoa Paris Ufaransa, Manchester hakutengeneza nafasi yoyote, ila alikuwa anatumia makosa ya Paris kwenda kupata matokeo.
Yeah.
Imepigwa back pass, imenaswa, watu wamepasia, goalkeeper anampasia adui, watu wanaweka kambani. Imepatikana penalti, anaweka kambani, alikuwa ni Lukaku.
Lukaku.
Kwa hiyo inaweza ikatokea makosa ya timu pinzani watu wakayatumia, au timu ambayo itatengeneza nafasi nyingi ikiweza kutumia nafasi zake vizuri inaweza ikapata matokeo. Kwa hiyo mimi naona ni mechi ambayo iko kwenye ushindani mkubwa na watu wote wana kitu ambacho wanakigombania msimu huu. Hakuna mtu yote amepoteza mchezo wowote hapa.
Kabisa.
Huenda Singida ikawa ndo timu ya kwanza kuifunga Young Africans. Huenda ikawa Yanga ndo timu ya kwanza kuifunga Singida.
Black Stars.
Kwa hiyo yote yanawezekana, ni kutokana tu na mahitaji ya mchezo na matumizi ya hizo nafasi zinazopatikana kwenye mchezo husika. Kwa hiyo tusubiri tuone mchezo ukipigwa, tutakuwa kuna vitu vingi zaidi vya kuzungumza.
Huwezi kupredict mechi.
Ako predict mechi naweza nika predict
Unatabiri vipi hii mechi?
mechi, mimi naiweka sare.
Hii unaitandika sare ya magoli.
Sare.
Hapana, kuna mtu anafungwa.
Na mtu anafungwa kamati.
Kuna mtu anapigwa.
Nadhani sasa anakimbiliaga sare.
Sare ya magoli.
Inaweza ikawa sare ya magoli, ila mimi naiona bado mechi imesimama katikati.
Sare. George Makunga, kuna magoli, kuna magoli.
Anakufa Singida.
Hivi kwenye ligi ya Tanzania mpaka sasa hivi timu ambayo imefungwa mechi nyingi kwenye goli nyingi kwenye mechi moja, mechi ambayo imekuwa na magoli mengi ni mechi gani?
Nahisi mechi ya Pamba walikandwa chuma 4 na Young Africans.
Mechi ya hata mechi ya JKT
4-2 JKT na nani walikuwa wale?
Na
Na
ile 4-2
Tabora.
Tabora.
na Tabora 4-2.
4-2 goli 6.
Yes.
Hata mechi ya Singida pamoja na dhidi ya Ken Gold pia.
3-1.
Yeah.
3-1.
Lakini bado ya JKT ndio ina mabao mengi kwenye mechi moja.
Of course ukiangalia Singida nadhani ndio inaweza ikawa timu ya kwanza ambayo itaipa Yanga mazingira mazuri ya mechi ambapo mashabiki wa Yanga huwa wanapenda, kwa sababu Patrick Aussems yeye ni kama nadhani unamkumbuka nani Juma, kocha mmoja alikuwa anaitwa Kostadin Papic.
Papic namkumbuka.
Kostadin Papic aliwahi kufundisha Yanga hapa, aliwahi pia kufundisha South Africa kule Orlando Pirates.
Namkumbuka Msebia hiyo.
Yes, Papic yeye hakuchukua ubingwa wote na Orlando Pirates, lakini mashabiki wanampenda na wanamkumbuka mpaka kesho kwa sababu ya aina ya mpira ambao alikuwa anafundisha. Papic yeye huwa sio Sio muongo. Yeye anakwambia kwamba mimi bwana, katika falsafa yangu mimi sifundishi watu kuzuia. Nyie kuzuia mtazuia wenyewe. Mimi nawafundisha tunavyoshambulia, nawafundisha kutengeneza attacking patterns, kwa sababu mashabiki wamekuja uwanjani hapa hawajaja kuwaona nyinyi mkizuia.
Entertain.
Sawa? Hata mashabiki wenu wa timu yenu wanaoipenda, cha kwanza ambacho wanatamani kuona timu inafunga kule, afu kuzuia ni jambo secondary. Sasa Patrick Aussems naye anaishi kwenye falsafa hizo. Huwa ni mtu ambaye anapenda timu yake icheze free flowing football, itengeneze nafasi, ishambulie. Kwa hiyo sitegemei kumuona leo kwa sababu eti wanacheza na Yanga atakuwa na watu sijui wanakabia chini kwenye low block, atakuwa na watu wamepaki basi. I believe anawaamini wachezaji wake na wachezaji wa Singida wana confidence ya kutosha, ama ile tunasema competitive pride, kwamba hawatotaka leo wapoteze mechi just because kuna mambo huwa yanazungumzwa kuhusu mmiliki wao na ushabiki wake wa klabu ya Yanga na vitu kama hivyo. Of course ni vitu ambavyo they are not so authentic na siamini kama vina nafasi katika mchezo. Of course Yanga ni moja kati ya timu bora tulizonazo kwa sasa hivi, na wao wanacheza soka kwa kudominate possession, wanashambulia. Kwa hiyo I expect Gamondi leo ataiandaa timu yake kucheza na timu ambayo wanapishana nayo. Kwa hiyo tutashuhudia mechi nzuri, mechi ambayo ina nafasi nyingi za kufunga.
Nani atafungwa, Jeff?
Ukiangalia, I believe nafasi kubwa ya kushinda wanayo Yanga kwa sababu Singida magoli yao mengi, zaidi ya nusu ya magoli yao, japo tunasema yes kwamba mpira ni mchezo wa makosa, lakini sometimes unakuta timu inafaidika sana na makosa ya wapinzani kuliko wao wenyewe kile ambacho wanakifanya. Ukiangalia pia
Kwani hiyo ni vibaya, Jeff, kwa maana kwamba kumsababishia mpinzani wako
No, sio vibaya. What I'm trying to say ni kwamba yale makosa ambayo tumeyaona kwa mfano kwenye game dhidi ya KMC, game dhidi ya Kagera and what not, hutegemei kwamba defenders wa Yanga wanaweza wakafanya such mistakes, even though ni muhimu pia Singida ikawaweka under pressure ili hayo makosa wayafanye, kwa sababu they can also do mistakes. Wao ni binadamu kama binadamu wengine. Inawezekana mistakes zile zinakuwa minimized na jinsi ambavyo labda timu nyingi haziwa subject kwenye defensive actions, kwa sababu unajua hata timu kubwa ikiwa inashambuliwa mara kwa mara, at some point pressure ikiwa kubwa, mtu atafanya kosa. Sasa tofauti ni kwamba timu hizi zingine ambazo Singida anacheza nazo, makosa yamekuwa constant sana. Yani unajua tu kwamba Elvis Rupia atapata nafasi, cross itapigwa na yeye ni mzuri kwa kupiga vichwa. Moja kati ya vitu ambavyo Singida wanaweza kufanya pia ni kutumia superiority ya mtu kama Elvis Rupia, na nadhani katika washambuliaji wengi hapa Tanzania tulionao, Elvis Rupia is the best header of the ball, na mara nyingi magoli yake mengi, amefunga magoli 4, nadhani matatu au mawili yametokana na situations ambazo unakuta cross inapigwa, yeye yuko free kwenye box, anaruka header, anafunga.
Ni pull striker kabisa yule jamaa.
Kwa hiyo nadhani anaweza kuwa dominate hewani pia defenders wa Yanga, whether ni Ibrahim Bacca, whether ni Dickson Job au Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ni defender mwenye height, lakini mara nyingi huwa sio mzuri sana kwenye scenario za kudefend aerial duels. Kwa hiyo nategemea mechi ambayo itakuwa na nafasi nyingi za kufunga. Nadhani labda leo Yanga wata concede, lakini nategemea washinde. Sio mechi ambayo nadhani wanakwenda kupoteza just because wanacheza na Singida ambayo imekuwa inashinda against everybody else.
Ulisema George Magunga mechi hii umesema Singida unaona anakufa kabisa leo. Kuna uwezekano wa kufa kabisa.
Uwezekano upo mkubwa tu. Yeah, na nilikuwa nataka niongezee hapo kwa kamanda kwamba hata Young Africans pia wanafunga magoli mengi kwenye transition.
Ndio.
Yaani kwamba wanaweka mtego labda katikati ya kiwanja ama kwenye eneo la juu, kwa sababu kwenye ligi yetu kiukweli timu nyingi za madaraja ya kati hazifanikishi ile build up ipasavyo. Wanafanya sana makosa na yeah, unakuta yani pasi zinapotea katika maeneo hatarishi zaidi, na kwa bahati nzuri Young Africans pia ni wanufaika wa hayo matukio, hata Singida pia.
Yani build up haifiki mwisho.
Lakini ukija kwenye magoli ambayo yamefungwa kwenye open play, Singida amefunga magoli mengi kwenye mchezo wa wazi kuliko Young Africans msimu huu. Na kitu kingine ambacho na nimetabiri haya matokeo ama nimeihukumu Singida moja kwa moja kabla ya mchezo ni kwa sababu ya issue tu ya dedication na mentality. Yani Young Africans Yani kiakili na kisaikolojia ni tofauti na Singida kuelekea kwenye huu mchezo.
Okay.
Tofauti uko wapi?
Utofauti upo kwamba AM Young Africans kupata matokeo kwenye huu mchezo ni kudefend kile ambacho amekichukua msimu uliopita. Na kitu kingine ni kwamba head to head yeye ana wakati mzuri zaidi. Yani amepata matokeo mara nyingi zaidi